Kilifi wametoa wito kwa kaunti hiyo kuharakisha malipo ya madeni wanayodai kaunti ya Kilifi, wengi wao wakisema wanaendelea kufilisika kutokana na kutolipwa madeni hayo. Wakihutubia kongamano la kwanza kabisa la wauzaji bidhaa lililoleta pamoja viongozi wa kaunti na wanakandarasi na wasambazaji bidhaa, wafanyabiashara hao wakiongozwa na Lilian Otieno walisema kuwa bili zilizosalia zimesababisha matatizo zaidi ya kifedha, kisaikolojia na kimwili, kwani wengi wao walikopa mikopo kutekeleza miradi ya kaunti, baadhi iliyoanza mwaka 2013.
Who've died and their payments are pending up to date. I know those who have been auctioned are because of this problem of pending bills.
Tungeomba tu payment kama inafanya department imaliziwe department. Ikifika treasury ni kuwekwa sign na mtu amepata message yake, si lazima mtu akapige foleni pale treasury. Mimi kama niko Nairobi naambiwa, oh, njoo mbio hapa, sijui IB yako, sijui nini. Hiyo ni aibu ndogo ndogo.
Kama utakuwa umeenda umekopa, umefanya kazi ya 500,000, kazi umefanya mwezi wa 4, cash request ifanywe ya kwanza ukose kulipwa, ifanye ya pili ukose kulipwa. Mwenye amefanya kazi mwezi wa 5 ama hata wa 6 mwisho mwisho aje alipwe. Mimi nije nilipwe next year. Really, una expect mimi nitagrow kweli?
The most current survey that was carried out by the commission, one of the causes of corruption or paying bribes ni huko kucheleweshwa kwa malipo na kucheleweshwa kwa huduma.
Hii muulizeni yule wakati anachanguza pending bill. Mtu ana bili ya 50 million kwa pending bill. Ako tayari tumlipe. Nimeambia pending bill committee, go to the ground and see if the work was done. Ukifika hata tone la lami hakuna na mtu anadai 50 million pending bill.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inanifikisha tamati mwa